Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Mimi ni Farida Mbilinyi, karibu sana. Mtazamaji, taarifa hii habari pia unaweza kuipata mubashara muda huu kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Vijana wa jamii ya kifugaji kutoka vijiji vya wilaya ya Longido mkoani Arusha wameiomba serikali kutoa fursa sawa za mikopo na ajira kwa kundi hilo ili waweze kuwa na shughuli mbadala ya kufanya na kuacha kutegemea ufugaji pekee. Lawrence Lisakeli anaripoti kutoka Longido mkoani Arusha.
Zana ambayo ni nzuri sana, ambapo vijana wetu wa kifugaji wakipata zana hii kupitia IBBT, ina maana sasa vijana wanaenda kujiajiri wenyewe kwa kuwa na mifugo michache lakini yenye faida.
Wafugaji hawapati. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Fursa zinatokea zinaishia tu hapa katikati, lakini wafugaji hawapati. Ndio maana nilisema elimu iongezeke pia kwa upande wa wafugaji au kwa wale ambao wanahitaji kupata elimu sana kuhusu hizo vikundi.
Mkurugenzi wa maendeleo ya vijana ofisi ya Waziri Mkuu Mwiga Mbesi anaeleza mkakati unaofanywa na serikali katika kuwezesha vijana wa maeneo pembezoni.
Asilimia 30 ya manunuzi yote ya umma yanapaswa yaende kwenye makundi maalum ambayo ni pamoja na vijana. Sasa ni kwa namna gani inatekelezwa, ili ni swala ambalo tunapaswa tulivalie njuga, kwa sababu tunaamini utekelezaji wa hiyo sheria unaweza ukafikia vijana wengi na ajira zikatengenezwa.
Mbunge wa Longido na naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa anaeleza jamii ya kifugaji inavyopitwa na fursa nyingi na juhudi zinazofanywa na viongozi wa jamii hiyo.
Kwanza wajue kwamba mifuko ipo, wajue kwamba hizo programu zinatoa fedha, wajue na jinsi ya kufikia hiyo mifuko. Kwa maana hiyo tumejiandaa, na mimi nimeandaa utaratibu mzima wa kuhakikisha kwamba vikundi vyote ambavyo vimekwisha undwa na vijana katika wilaya hii wana vikundi 245 ambavyo vimekwisha sajiliwa, na wako wengine kupitia hili kongamano ambao leo watahamasika, wataanzisha vikundi vinapata mafunzo. Kwa hivyo vikundi ambavyo vimeshasajiliwa na kwa hivyo vipi ambavyo vinakuja, na mafunzo yataanzia katika kuhakikisha kwamba vile vipengele vyote vinavyotakiwa vifuatwe ili mtu aweze kuwa na sifa ya kukopesheka vimetekelezwa. Awe na katiba, wawe na bank account, wawe wamepatiwa mafunzo ya ubunifu wa kitu wanachotaka kufanya, lakini pia wawe wameandika andiko la mradi au miradi wanayotaka kutekeleza.
Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Mhashamu Askofu Gervas Nyaisonga amewataka wananchi pamoja na wanasiasa kuendelea kushirikiana na serikali ili kuiletea nchi maendeleo. Kwa habari zaidi na Elsante Mkumbo kutoka Itigi mkoani Singida.
Rais Mhashamu Askofu Gilbert Nyaisonga amesema hayo kwenye maadhimisho ya miaka 35 ya utendaji kazi wa hospitali ya St. Gaspar.
Mwalimu alisema ili tuendelee tunahitaji siasa safi. Kwa hiyo hiki tusikipuuze. Sasa hicho ni kwa mahusiano yetu na serikali, lakini hapa ndani ya taasisi pia panahitajika siasa safi. Mkiweka siasa chafu, hata nyinyi tunaweza tukajimaliza wenyewe humu ndani. Siasa zetu zionyeshe ukomavu pia.
Awali Rais Mhashamu Askofu Gilbert Nyaisonga kwenye ibada maalumu ya maadhimisho ya miaka 35 ya utendaji kazi hospitali ya St. Gaspar, hapa anawataka wananchi kuendelea kuitumia hospitali hiyo. Pia anaishukuru serikali kwa ushirikiano kuhakikisha hospitali hiyo inatoa huduma kwa kufuata taratibu za afya.
Tunaendelea kuiomba serikali iendelee kutuwezesha, tuendelee kuwa chombo. Sisi hospitali sio chombo cha biashara, ni chombo cha huduma, ni chombo cha uinjilishaji, na uinjilishaji huu unawahamasisha watu wawe tayari kufa kwa ajili ya wengine, hata wale wasiostahili.
Akisoma taarifa ya hospitali ya rufaa ya St. Gaspar inayomilikiwa na shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu, mkurugenzi wa hospitali ya rufaa na chuo cha St. Gaspar Itigi, Padri Justin Boniface anaeleza huduma za usafishaji wa damu zinatarajia kuanza hivi karibuni baada ya kuanza ujenzi wa majengo hayo, huku mkurugenzi wa African Healthcare Network inayojenga majengo hayo Dr. Lingo Mtei akielezea ujenzi huo.
Kutokana na takwimu za kitiba za hospitali yetu ambazo mara nyingi zimetulazimu kuwapa rufaa wagonjwa nje ya taasisi yetu wakiwa na shida inayohusiana na figo. Mwaka huu tunapofanya maadhimisho hayo, tumeona tuanze ujenzi wa idara ya dialysis.
Wateja takribani 39 kwa siku, kwani itakuwa na jumla vitanda 13 pamoja na mtambo mkubwa wa kusafisha maji wa RO.
Kwa upande wao, baadhi ya waalikwa wanaeleza umuhimu wa kuanzishwa ujenzi wa kitengo cha kusafisha damu, huku mganga mkuu wa halmashauri ya Itigi Daktari Emmanuel Malenga anathibitisha kuto kuwepo kwa huduma za usafishaji damu mkoani Singida.
Mimi niseme kwa kweli kitendo kilichofanyika kwa kufungua ofisi hii ya usafishaji wa figo ni kitendo kikubwa sana. Ni hatua moja ambayo inapaswa kuigwa hata kwa taasisi zingine. Lakini mbali ya hapo bado amemuunga mkono Kamanda in Chief Samia Suluhu Hassan kwa kitendo ambacho ni kitendo kikubwa na ni kitendo cha kuigwa.
Kwa ujumla mkoa wa Singida, kwa sababu wateja wengi ambao wanakuja katika hospitali hii huwa wanapata huduma hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini ujenzi huu ina maana kwamba utasaidia sana.
Maadhimisho ya miaka 35 ya kutoa huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya St. Gaspar pamoja na shughuli zingine, wamefungua madarasa mapya ya chuo cha uuguzi St. Gaspar, ukarabati wa wodi ya kina mama pamoja na kuweka jiwe la msingi kwenye majengo mapya ya idara ya usafishaji damu. Kutoka hapa katika maadhimisho ya miaka 35 ya utendaji kazi katika hospitali ya St. Gaspar Itigi ambayo ipo katika halmashauri ya Itigi wilayani Manyoni, ni mimi Alisante Mkumbo wa ITV.
Asante sana Elsante. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Morogoro umeanza kufanya marekebisho ya maeneo ambayo yaliharibika kutokana na mvua ambazo zilinyesha na kusababisha uharibifu katika maeneo mbalimbali mkoani humo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukagua barabara kutoka Gairo kwenda Kilindi mkoani Tanga, mhandisi Adamu Msovela ambaye ni mhandisi wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoani Morogoro amesema.
Hili eneo daraja la Bwage lilisombwa na maji likatitia upande mmoja apartment ambayo baada ya kutitia upande mmoja ikabidi sasa kama ofisi tukafanya juhudi za kutengeneza diversion ya kudumu kidogo. Baada ya hapo tukipata fedha tutengeneze structure ambayo itasaidia mawasiliano kurudi katika njia yake ya awali kama ilivyokuwa hapo mwanzo, mawasiliano yaendelee katika hii barabara iliyopo kwa sasa.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi ambao ni watumiaji wa barabara hizo wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwajali katika kuwaletea maendeleo yao.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu alikuja waziri hapa akatuelekeza kwamba madaraja haya yataanzwa kujengwa. Kwa hiyo kitu hicho tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunahangaika muda mrefu sana kwa ajili ya kuvusha wagonjwa, watu mbalimbali walikuwa wanahangaika kwenye maeneo haya.
Changamoto inayotukumba katika hii barabara ni hususan haya madaraja. Kuna la Chakwale, ukiacha la Chakwale kuna hili la Nguyami, na ukiacha la Nguyami kuna sehemu ya mbele mbele kidogo pale Matale kidogo inatupa changamoto, kwa sababu inatupa changamoto sisi madereva. Kama Mto Nguyami hapa tumepoteza magari, imetupa hasara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba tusaidike na hii changamoto, watutoe katika hili changamoto, kwa sababu huwa tunapata shida sana.
Yaani kiufupi hili daraja lina changamoto kubwa sana. Yaani mojawapo magari ikipita, yani ikifikaga wakati ule wa mvua, magari yanapokuwa yanapita mara nyingi, yani maji nani, mto ukishajaa maji yanananilii yanasomba magari, hata hivyo tayari yanasababisha ajali ambazo hazitarajiwi kwa muda huo. Kwa mtu anaweza akasema hapa, akaambiwa maji hapa ni madogo, ananani apite, akishafika kati ndio vile gari linafanyeje, yani linazolewa, mengine yanachimbiwa hadi chini ya ardhi hapo, maana yashachimbiwa magari mengi sana. Yani namuomba mama atusaidie sana.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Khalid Mohamed Salum amewataka wanawake nchini kutumia fursa za baharini kupata ajira na kuachana na dhana kuwa kazi hizo ni za wanaume pekee. Faruk Karim anaripoti.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid ametoa wito huo hapa Zanzibar katika siku maalum ya kimataifa ya maadhimisho ya siku ya wanawake ya baharini duniani, ambapo amezungumzia na jumuiya hiyo ya Tanzania WOMESA, ambapo maadhimisho ya kitaifa yamefanyika hapa Zanzibar na kuwataka wajumbe hao kujituma.
Fika hatua ipi? Vinginevyo itakuwa mwaka nenda mwaka rudi, tunazungumza usawa wa kijinsia, tunazungumzia suala la kuongeza fursa za ajira, lakini ukiangalia huoni tangible result. Sasa tuitumie fursa hii Kujihakikishia kwamba tunaweka mikakati madhubuti kwa kushirikisha wadau wote.
Nao viongozi wa jumuiya hiyo wanawake baharini WOMESA wakazungumzia siku hiyo kwa kutaja mafanikio na changamoto zao, pia kupata msimamo wa serikali.
Tunapozungumzia kazi zinazohusiana na usafirishaji majini, zinaunganisha professionals ama masuala mbalimbali ambayo profession mbalimbali ikiwemo suala zima la uinjinia, unahodha wa meli.
Tutaweza kuwahamasisha kwanza walimu, lakini vile vile wazazi na wanafunzi pia, na kupitia vitabu tunavyoenda kuvitoa vya masomo ya science ambavyo vyenyewe vinawaongoza masomo gani ya kufanya.
Ni moyo tu ule wa kujitoa na kukubali kwamba wanawake tunaweza. Usio kwamba unajiweka nyuma kwamba wanawake hatuwezi. Hapana, inatakiwa ujiamini na uwe na nguvu ya uthubutu kwamba tunaweza.
Tanzania ilijiunga na shirika la baharini duniani IMO mwaka 1974 na imekuwa ni moja ya nchi inayopata sifa kubwa kwenye sekta ya bahari. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Asante sana Faruk. Serikali imetoa miezi 7 pekee kwa wakala wa uzalishaji mbegu nchini ASA kuhakikisha wanajenga ghala la kisasa la kuhifadhia mbegu za kilimo kwenye shamba la wakala wa uzalishaji mbegu nchini la kilimo lililopo wilayani Nzega mkoani Tabora. Apollo Benjamin anaripoti kutoka Nzega, Tabora.
ITV imefika katika shamba hilo na kushuhudia tani 100 za mbegu ya mahindi zikiwa zimeshavunwa kwa ajili ya kutumiwa katika kilimo cha msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Na hapa naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa David Silinde anatoa maelekezo ya serikali.
Hasa wahakikishe kwamba wanakamilisha taratibu zote, na itakapofika Disemba ujenzi wa ghala lio limekamilika pamoja na processing plant, na tumekubaliana hivyo katika hiyo hatua ya kwanza. Tunahitaji sasa kulimanage hili shamba kitaalamu, ikiwemo kutunza records, kumbukumbu zote.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa wakala wa uzalishaji mbegu nchini ASA Daktari Sophia Kashenge na mhandisi wa ASA Mhandisi Filipo Sumuni wanatoa uhakika wa utekelezaji wa maelekezo hayo.
Lakini sio ujenzi wa ghala, lile ghala tutaliwekea pia mtambo wa kuchakata mle ndani. Swala la uwekaji wa kumbukumbu ni la muhimu sana na amelisisitiza sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tumefanya training, mafunzo mbalimbali kwa watumishi wetu wa ASA, kwa maana ya mabwana shamba, wazalishaji wa mbegu na wasimamizi wa ubora wa mbegu mpaka wa watu wa mitambo. Na katika mafunzo yale tulikuwa tunawafundisha namna ya kuweka kumbukumbu.
Ujenzi wa ghala tayari imeshafanyika tathmini na ameshapatikana. Kwa hiyo hii Juni tunaenda kuanza ujenzi wa ghala hapa.
Ongezeko la uzalishaji mbegu nchini inatajwa kuwa mwarobaini wa kuondoa changamoto ya upungufu wa pembejeo za kilimo, ikiwa ni pamoja na kuiondolea serikali hasara ya kuagiza mbegu kutoka nchi za nje. Kutoka hapa katika eneo hili la muda la kuhifadhia mbegu katika shamba la wakala wa uzalishaji mbegu la Kilimi lililopo wilayani Nzega mkoani Tabora, Apollo Benjamin, ITV.
Asante sana Apollo. Wakala wa huduma za barabara mjini na vijijini TARURA wilayani Pangani mkoani Tanga wameanza kujenga mifereji na barabara kwenye maeneo yaliyokuwa yamekumbwa na mafuriko katika mji wa mkongwe wa Pangani. Kutoka Pangani, Tanga, Kasim Sonyo ana taarifa kamili.
Mhandisi Mwita Muhochi ni meneja wa wakala wa huduma za barabara mijini na vijijini wilayani Pangani, na hapa anaelezea ukarabati huo wa barabara za mitaa zilizokuwa zimeharibiwa na mafuriko kwenye maeneo haya.
Hapa ni barabara tunaita Istikama, ambapo eneo hili lilikuwa na changamoto ya mafuriko, kwa maana barabara yote ilikuwa imezama na maji. Watoto walikuwa hawezi kuvuka kwenda shuleni ambayo iko jirani tu hapo. Kwa hiyo baada ya, kwa sababu ilikuwa ni dharura, baada ya hali hii kutokea, kwa sababu changamoto hii iko maeneo mengi ya mji wa Pangani, ilibidi tuombe fedha za dharura.
Baadhi ya wananchi wakapongeza hatua hii kwa kusema,
Kwanza sisi kama wananchi wa Pangani tumepokea vizuri ukarabati wa hizi barabara. Kwanza zimeongeza mvuto katika mandhari yetu ya Pangani. Kama mnavyofahamu, mji wa Pangani mji mkongwe, lakini pia tunaamini utasaidia kufungua fursa za kiuchumi.
Kwa kweli tunawapongeza sana, lakini tunaomba kupitia idara ya TARURA, yani taasisi hii iongeze kasi ya kuwasimamia wakandarasi ambao wanapewa hizi kazi, kwa sababu tumeona wakati mwingine changamoto wakandarasi ambao wanapewa hizi kazi hawana uwezo.
Kwa upande wao wakandarasi waliopewa jukumu hili Wameahidi kukamilisha kazi hii kwa muda waliopangiwa.
Kwa hiyo tuna mradi wa kiwango cha lami kilomita 1 kama na mita 200 na mfereji kama mita 576. Kwa hiyo mfereji na barabara natarajia kukamilisha baada ya miezi 3.
Kutoka wilayani Pangani mkoani Tanga, Kasim Sonyo, ITV.
Asante Kasim. Serikali katika mkoa wa Kagera imefanikiwa kumaliza mgogoro uliokuwa umeibuka wilayani Muleba kati ya uongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo na wafanyabiashara ndogondogo maarufu kwa jina la Umachinga, miongoni mwao wakiwemo mamalishe walioondolewa kupisha mradi mkubwa wa ujenzi wa soko kuu na kutakiwa kuhamia kwenye eneo la Umukalabwa walilolikataa. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi ana taarifa zaidi kutoka wilayani Muleba mkoani Kagera.
Mgogoro huo umetatuliwa na mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatuma Mwassa aliyeongozana na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo baada ya kusikiliza pande zote mbili, na ilikuwa ni nderemo na vifijo baada ya mgogoro huo kutatuliwa kutoka kwa machinga.
Niombe kusema sasa
Baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo wanaeleza sababu zinazowazuia kuhamia kwenye eneo la Mkaliamba.
Isitoshe mamangu, tunapoenda tunahamahama, tunapohama mara tatu mara nne, mtaji wetu hatuna tena. Tulipohamisha hapa vitu tukavipeleka kule, tayari nusu ya mtaji tumeumaliza kabisa. Tunahama kwa gharama, vibanda tunavihamisha kwa gharama, alafu tunaingia matumizi mengine ya ukarabati. Mama wanaposema tuhame ni sawa sawa na kututoa barabarani.
Tulikuwa tunaomba, maana mazingira ya kule Mkaliamba tulipoonyeshwa sio mazingira rafiki ya kufanyia biashara kama za kwetu tunazozifanya. Tulikuwa tunaomba mama.
Kaeni hapo mlipo ili mradi msifike kwenye lami. Miezi mitatu atakuwa kakamilisha, lakini navyojua mimi kwa namna patakavyopendeza, wale watu 48 watakuwa zaidi ya 48. Mimi niwathibitishie, amesema vizuri mzee wangu kwamba maendeleo yana gharama. Tukubali kugharamika kwa huu muda, lakini mkae kwa heshima.
Awali, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wa wilaya ya Muleba Athmani Kahara amesema sehemu ya eneo lililovamiwa linamilikiwa na chama hicho, hivyo ameshauri wafanyabiashara hao wasiondolewe.
ambacho wanakwenda kuuza hakina wateja kule. Kwa hiyo wanachokuomba hapa kwamba kwa kule ambako wamejipachika kwenye hii miezi mitatu mpaka hao matajiri wanamaliza kujenga, wawepo watuuzie zile bidhaa ndogo ndogo. Ndio kile ambacho nimeisikia.
Na wewe si ndio tajiri yetu, umetupa pa kukaa.
Na mimi nimewapa. Lakini
Yanayozungumzwa hapa ndiyo ambayo mwenyekiti wa halmashauri ameahidi kwamba tunakwenda kuyafanyia kazi, na mimi nitamke rasmi kwamba tutakwenda kuyafanyia kazi ili changamoto za wananchi hawa, wafanyabiashara hawa ziweze kupungua na waweze kufanya biashara katika mazingira mazuri.
Hizi zilikuwa ni juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa na serikali kutatua mgogoro kati ya wamachinga na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Muleba. Nikiripoti kutoka katika eneo hili lililoko wilayani Muleba mkoani Kagera, naitwa Audax Mtiganzi wa ITV.
Asante sana Audax. Wananchi zaidi ya 5,000 wanaotoka katika kitongoji cha Bozi kata ya Makurunge wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani wameiomba serikali kurasimisha kitongoji hicho ili kiweze kuwa makazi rasmi ya kudumu, kwa kuwa kufanya hivyo kutawawezesha kushiriki katika masuala mbalimbali ya serikali.
Wananchi wa Bozi wamemwandikia Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wakiomba mambo yafuatayo. Moja, wameomba kurasimishwa makazi yao ili waishi katika sehemu rasmi. Jambo la pili, wameomba waingizwe kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024 ili waweze kuchagua uongozi wa eneo lao.
Sisi kama akina mama tunavyopata tabu katika eneo hili tangu tuingie humu. Kama mimi hapa na miaka kama 30 hivi niko eneo hili. Tunahangaika sana, hatuna hata ile zahanati. Maji ni haya hapa tumeletewa, lakini bado hajakaa vizuri.
Nafikiri wapeana ardhi na Karume nilipo. 88 nimeanza lunch. Sisi kwa huku Bozi. Sasa tunaona ajabu, tumekaa miaka yote nenda rudi, tukapewa kura tunapiga hapa. Mkapa tumpiga hapa, Kikwete tumpige hapa, Magufuli tumpige hapa.
Na tusamaniwa na eneji hakuna malipo karatasi tunazo. Sasa tunaomba jinsi wakatamka. Kwani watuletee nani masanduku ya kupiga kula? Otetea shule kule wagavua kusudi shule iko kule shule.
Kitongoji hiki kina watu 5826 katika vitongoji vile sita ambavyo nimevitaja. Sawa. Sasa haiwezekaniki wala haingii akilini mkuu wa mkoa anakuja kutangaza watu ni wavamizi, wakati watu hapo wana miaka zaidi ya 40 wanaishi hapa. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, sisi wananchi tuliamua kuchukua hatua mbalimbali ambazo tulizichukua. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mgogoro umeanza baada ya mkuu wa mkoa kuja kutangaza watu waondoke kwamba ni wavamizi. Si kweli kwamba ni wavamizi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Lushoto mkoani Tanga, Bwana Jafari Mgamba amewapa wiki moja watendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo waliouza maeneo yenye vivutio vya utalii kwa wawekezaji wa mahoteli wayarudishe kwa serikali ili yatumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Mwandishi wetu William Mgazija kutoka wilayani Lushoto ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa pamoja uliowakutanisha viongozi wa mamlaka za hifadhi, wenye mahoteli pamoja na waongoza watalii ili kujua changamoto za kukuza sekta ya utalii, mkuu wa wilaya ya Lushoto amesema.
Nimeambiwa kuna eneo hapa analimiliki mtu binafsi, lina waterfalls na linapeleka maji majumbani. Nendeni mkaangalie sheria inasemaje, hilo eneo lirudishwe serikalini. Sawa eh? Ili tuweze kulicontrol. Likiwa la mtu ni ngumu, hivi mnasikia watu wanaenda, watalii wanaenda, wanalalamika hamna vyoo. Mnanielewa? Lakini likiwa chini ya serikali tunaweza tukaweka utaratibu mzuri wa kulisimamia.
Katika mkutano huo, baadhi ya wenye mahoteli na waongoza watalii walitupiana lawama kwa baadhi ya wamiliki wake wamekuwa wakitumika kushindwa kukuza sekta ya utalii kwa sababu ya ubinafsi na kusababisha serikali kukosa mapato yake ya msingi.
Anakuambia huyu mgeni sitaki aende Magamba, sitaki aende Mkuzi, mpigishe tu hapa kijijini vijijini na kwenye viewpoint, halafu mrudishe hapa. Hilo ni tatizo kubwa la watu wa mahoteli na limejificha kwa miaka nenda miaka rudi.
Hawa hawa matoa guide, nirudi kwa matoa guide, wenyewe ni wachoyo, wananyang'anyana wageni hao wenyewe kwa wenyewe hao. Yaani huyu hampendi mwenzie, huyu akimwona mwenzie na wageni anasikia wivu, lakini wivu huo ni ndani ya huo ugali wa kila siku.
Kufuatia hatua hiyo, mkuu wa msitu wa mazingira asili wa Magamba Bwana Kristoganus Vyakuta akielezea madhara ya kukosa uzalendo amefafanua.
Wala watalii wana mambo mengi. Msione mtu anatoka mbali sana kuja kutembea tu huku. Haya magonjwa ya corona mnayoona ni uchafuzi wa hewa nini ya mapafu. Haya maeneo yamehifadhiwa sana. Anapoingia tu pale anapata tiba ya asili ndani ya mwili. Sasa msichukue kwamba kuja kuangalia ndege peke yake. Narudia tena, tuweni wazalendo, tushirikiane kwa pamoja.
Ni William Mgazija, ITV.
Asante sana William. Baadhi ya wanafunzi na walimu wa shule tatu wilayani Hanang mkoani Manyara zilizopoteza wanafunzi 15 katika janga la matope na majabali kutoka mlima Hanang wameiomba ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kuzishauri halmashauri zote nchini kujenga vyoo vya kisasa kwenye shule zote zinazojali mazingira rafiki ya walemavu na vyumba maalum kwa watoto wa kike kwa kubadilisha taulo za kike wakati wa hedhi ili kupunguza utoro shuleni. Charles Masanyika anaripoti kutoka Hanang mkoani Manyara.
Kwa halmashauri ya wilaya ya Hanang na serikali ya wilaya hiyo wakati wa kukabidhiwa msaada wa vyoo vya kisasa vinavyojali mazingira ya walemavu na vyumba maalum kwa wasichana kwa shule za msingi za Gidango na Jorom na shule moja ya sekondari ya Ganana ambazo vyoo vyao vilititia wakati wa mafuriko na kusababisha utoro kwa wanafunzi.
Nikutana na Mama Samia rais wangu, mimi nitamweleza kwamba waendelee kutengeneza miradi ili watoto wengi wawe na mazingira rafiki ya shuleni, wawe napenda kuja shuleni, kwa sababu wengine hapo walikuwa nasema mimi naogopa kuingia chooni nitapata UTI, anaenda kujisaidia nyumbani. Kwa hiyo naomba tu ajenge mazingira rafiki.
Hii ramani ambayo imejengwa nadhani sasa iwe ni ramani kwa Tanzania nzima, sio iishie hapa. Najua sasa hivi kuna watu wengi wanaviona hivi, lakini tukijenga kwa Tanzania nzima basi itakuwa ni nzuri sana, sababu imejali makundi yote, hata hawa watoto wenye mahitaji maalum.
Akikata utepe wa kuashiria kupokea msaada wa vyoo hivyo vilivyotolewa na shirika la Action Aid Tanzania yenye thamani ya shilingi milioni 78 ili kurejesha msukumo wa mahudhurio kwa shule hizo, mkuu wa wilaya ya Hanang Bi Almishi Hazali anasema
Hii mnaoifanya kujitolea kwa watoto kwa niaba ya serikali, kiukweli Mungu atawalipa.
Na tunawaombea dua nyingi mwende kuwasaidia na wengine kwenye maeneo mengine ambayo wamepata shida kama sisi.
Lakini mtoto wa kike kwa kweli bila kuwa na choo, bila kuwa na vyumba vya faragha, kweli inawaathiri. Na wote mnajua kuna takwimu mbalimbali za kimataifa ambazo zinasema mtoto wa kike kwa wastani kwa mwaka anapoteza siku 20 mpaka siku 40 kwa sababu ya kuwa hedhi. Kwa hiyo mkosa miundombinu hiyo, maana tunazidi kusema. Kwa hiyo inapotokea maafa, kazi kubwa ya ziada huwa ni kusaidia kwanza kuwaponya watu, lakini cha pili ni kuangalia haya madhara yasiathiri zaidi.
Kutoka katika shule hii ya msingi ya Jordom iliyopo hapa wilayani Hanang' mkoani Manyara, ni Charles Masanyika, ITV.
Asante sana Charles. Jeshi la polisi mkoani Shinyanga limewaonya wananchi wanaochafua chanzo cha maji cha Ihelele kwa kufanya shughuli za kibinadamu pembezoni mwa chanzo hicho. Frank Mshana anaripoti kutoka mkoani Shinyanga.
Kamanda wa polisi mkoani Shinyanga SSP Janet Magomi ametoa kauli hiyo baada ya kamati ya ulinzi na usalama kutembelea chanzo hicho cha maji kukagua na kutafuta suluhu ya changamoto zinazokikabili kituo hicho cha uzalishaji wa maji.
Pende kusema kwanza, tunaahidi kuulinda huu mradi, lakini kuwataka wananchi ambao wanapata maji kupitia nyinyi KASHWASA kulipa bili. Tumeona ni mradi ambao unagharimu hela nyingi sana za Kitanzania.
Mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kahama Shinyanga KASHWASA, Mhandisi Patrick Nzamba ametaja changamoto baadhi zinazokwamisha uendeshaji.
Tumekuwa na madeni makubwa muda mrefu kwa wateja tunaowahudumia sisi kama KASHWASA, ambapo hadi kufikia tarehe 30 Aprili 2024 mamlaka ilikuwa inadai jumla ya shilingi bilioni 14.4. Changamoto nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuongezeka kwa kiwango kikubwa cha tope kwenye maji ghafi katika kipindi cha masika, ambako kunatokana na uchafuzi wa mazingira katika hifadhi ya bonde dogo la Isanga na maeneo jirani. Kutokana na changamoto hizi zilizopo kwa sasa na madeni kuongezeka, hali hii inaweza kuathiri upatikanaji wa huduma endelevu kwa wateja wa KASHWASA.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha, baada ya kukagua na kupata taarifa, akatoa kauli ya serikali huku akiitaka TANESCO na KASHWASA kukaa pamoja kutatua changamoto ya deni linalotishia kituo hicho cha uzalishaji wa maji kukatiwa umeme.
Ndugu zangu, mimi nafikiri kitu nilicho noti hapa, nimeona kwamba suala la TANESCO, suala la umeme, kwa sababu inaonekana hapa karibu 650 kwa mwezi. Kwanza nyie ni sehemu ya chanzo kikubwa cha mapato cha TANESCO. Na kwa kweli hili ndilo jambo kubwa ambalo mimi ningependa niseme. Mimi nitapenda sana yaendelee kuwepo mazungumzo. Hii KASHWASA ni mamlaka ya serikali. TANESCO ni mamlaka ya serikali. Vikitokea vita kati yenu, vifo ni vya wananchi. Kwa hakika tusifike pahala kwa namna yoyote ile ikatokea TANESCO kukata umeme wa KASHWASA.
Kutoka katika chanzo hiki cha maji cha Ihelele kinachohudumia mkoa wa Shinyanga pamoja na mikoa mingine ya jirani, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante sana Franki. Mtazamaji, usisahau kuendelea kuchangia kujibu swali la kipima joto ambalo linahoji baadhi ya wazazi kuwaficha watoto wenye ulemavu. Je, elimu inawafikia ipasavyo juu ya madhara ya kitendo hicho? Mtazamaji, pia tunakumbusha kuwa mnaweza mkaendelea kutoa maoni yenu kuhusu taarifa yetu ya habari kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni x.com kupitia anwani ya ITV Tanzania, Thread kwa anwani ya ITVTZ, Facebook kwa anwani ya ITV Tanzania, YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania na Instagram kwa anwani ya ITVTZ. Mtazamaji, mwisho wa taarifa ya habari. Asante sana kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandaa taarifa hii. Mimi naitwa Farida Mbilinyi, nikusii endelea kutazama ITV.